Tumeamua kumpa Mheshimiwa Rais tuzo hii ya heshima kwa mambo mengi aliyoifanyia nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima kubwa tunakukaribisha tena katika mahafali haya, lakini hususan kupokea hiyo tuzo ya heshima kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sasa mkuu wetu wa chuo aweze kukabidhi tuzo hiyo ya Mount Kilimanjaro ili na wewe uweze kuiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla hujaondoka hapo, tunaomba pia uwasilishe barua kutoka kwa Dayosisi ya KKKT ikitoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuheshimu na kukutuma wewe kuja kupokea zawadi hii. Taomba Baba Askofu barua kwenda kwa Mheshimiwa Rais, mkabidhi mkuu wetu wa chuo kusudi amkabidhi. Asante sana. Naweza kukaa. Wakati huo tumwandae Bishop Patricia Lal. Mama Samia Suluhu Hassan ameweka historia ya pekee sana, hasa kwa kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tunatambua Mheshimiwa Rais alipochukua madaraka baada ya Mheshimiwa hayati Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kutwaliwa, kwamba kulikuwa na hali ngumu na wengi hawakutegemea kwamba mwanamke angeweza kushika nafasi ile. Lakini Mheshimiwa Rais ameonyesha dhahiri kwamba wale waliokuwa na mfumo dume na mawazo ya mfumo dume walikuwa wanakosea, kwa sababu ameonyesha kwa vitendo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa na uongozi wa kupigiwa mfano katika mambo mengi ambayo amefanyia taifa hili mpaka sasa, pamoja na jinsi anavyochukulia masuala ya utawala bora, uchumi, ikiwa ni pamoja na jitihada zake katika kusaidia na kutatua changamoto za kijamii, bila kusahau uamuzi wake wa kuongeza wanufaika wa bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Mheshimiwa mgeni Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu pamoja kwamba ni chuo binafsi, chuo cha kanisa, lakini ni mnufaika mkubwa wa bodi ya mikopo Tanzania. Miaka mitano iliyopita ni wanafunzi 376 tu waliopata mkopo kupitia bodi hii, lakini mwaka jana wameongezeka kutoka wanafunzi 300 mpaka wanafunzi 2834. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uwasilishe shukrani zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa mchango huu mkubwa, na umeonekana wazi hakuna upendeleo, serikali inasaidia mkopo kwa wanafunzi wote wenye sifa bila kujali yuko chuo cha serikali au yuko chuo binafsi. Lakini kipekee Chuo Kikuu cha Iringa kimeamua kutoa Tuzo hii kwa Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake alizofanya hususan katika sekta ya utalii. Sote tunatambua faida kubwa iliyopatikana kutokana na filamu ile inaitwa Royal Tour. Kwa mujibu wa kamishna mhifadhi wa TANAPA, ndani ya mwaka mmoja filamu hii imeleta watalii zaidi ya 259,789, ambapo mapato yaliyopatikana kwa muda huo mfupi ni zaidi ya bilioni 78. Kuongezeka kwa idadi ya watalii na kipato ni ishara tosha kwamba Royal Tour imehamasisha utalii na watu wengi ndani na nje ya Tanzania wamehamasika, na inakisiwa kwamba zaidi ya watu bilioni 1.2 duniani sasa wanaijua Tanzania kupitia filamu hii ya Royal Tour. Kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo zingeifanya Chuo Kikuu cha Iringa kione kuwa Mheshimiwa Rais anastahili kupata tuzo hii. Hapa chuoni tunayo masomo ya utalii, na baada ya hii filamu ya Royal Tour, idadi ya wanafunzi walioomba kujiunga na kozi hii imeongezeka, ikionyesha jinsi ambavyo hii filamu ya Royal Tour imehamasisha na kuleta ufahamu wa umuhimu wa utalii kiuchumi hapa Tanzania.